Ama Mungu wetu anapenda yule mtu anayejua kile kitu anachokifanya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na yoyote yule ambaye anachokifanya jinsi anakijua, lazima atafanya in perfect. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Atafanya perfect, hakutakuwa na any dosari yoyote. Na wakati ambapo hakuna dosari yoyote, itapatikana ya kwamba mwalimu atakuwa anaegemea upande mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Now, if it is the responsibilities, atakuwa anapeana yule mtu ambaye anajua nini kufanya those responsibilities. If the if we are if you are a parent, Bwana asifiwe sana, na unapeana watoto wako wote, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe utafagia nyumba, wewe utamop, wewe utaenda ulete maji, wewe utaenda dukani kuleta sukari na maziwa na mkate, wewe utafanya hii na hii na hii na hii, wewe mwingine utapikia wenzako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Katikati ya watu wote kuna wengine kama ni watano, kuna mwingine hapo katikati ya watano ambaye ni sumbua, ambaye atafanya kitu yake vizuri. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu mwingine wa kuosha vyombo anaweza kataa kuosha hiyo vyombo, hata kama ataosha, lakini haitang'ara. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bali itabaki na nini? Na mafuta. Huyu wa kufagia atafagia fagia tu, ama tupate kwamba huyu wa kufagia amefagia vizuri, lakini yule wa kumop amekuja tu akafanya fanya hivi akaenda. Bwana sio sana.
Amen.
Ama yule mtu wa kuosha vyombo amekuja akaosha akang'arisha kila kitu. Mama, wewe ukikuja kama mzazi unaona good.